Moyo wangu ni mshuhuda ya kwamba anaweza katika kila jambo. Mimi ni mke wa Gathirwa, sote tunamjua ama hamjui Gathirwa huko? Anaitwa Gathirwa wa Rael, si ndio? Asante, nashukuru Mungu ni kwa sababu ya sehemu hiyo. Pia mi ni mzazi wa watoto. Sidhani kijana wangu ako kwa youth huko, mwingine ako shule, mrembo ako mahali tu, na nashukuru Mungu. Kila wakati mi husema asante kwa sababu ya uzao huo, na kama anampanga wengine hatuwezi kulalamika, tunashukuru Mungu. Kwa sasa hao ndio wako. Baba mchungaji na kanisa yote kwa ujumla, wacha Mungu atende kulingana na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa siku hii ya leo nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya kunipa nafasi tuweze kusemezana neno lake. Na neno lake tutasemezana kutoka kwa kitabu chetu ambacho kilikuwa somo la kwanza, kitabu cha Maombolezo mlango wa 3, Maombolezo mlango wa 3 kuanzia mstari wa 19 hadi 33. Maombolezo mlango wa 3 kuanzia mstari wa 19 hadi 33. Kwanza ningependa tusemezane kuhusu kitabu cha Maombolezo. Kitabu hiki cha Maombolezo, tunaona kitabu hiki kimeandikwa na Nabii Yeremia, na huyu nabii pia aliitwa nabii anayeomboleza ama a weeping prophet. Kwa nini akaitwa a weeping prophet? Ni kwa sababu huyu ni nabii ambaye Mungu alikuwa amemtuma awe Yerusalemu akaongee upande wa Yuda, aweze kuwakanya kuhusu matendo ambayo alikuwa akifanya ambayo hakuweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na Mungu akawapa nafasi kupitia kwa mtumishi wa Mungu Yeremia aweze kuwaelekeza, aweze kuwapa nafasi nyingine ya kutubu dhambi zao, ndiposa waweze kurejea Mungu wao. Na ndio maana tunaona hata kitabu cha Maombolezo ni kitabu ambacho kinafuatia kitabu cha Yeremia baada ya utabiri wa nabii Yeremia na masomo ambayo nabii Yeremia aliweza kuwapa wana wa Israeli. Tunaona ya kwamba hawakuweza kutubu na kumrudia Mungu. Na ndio maana Yeremia alipoandika kitabu hiki kimepatana sana na kitabu chake cha Yeremia, kwa sababu ni matukio ambayo yalifuatana. Hapa ni pale ambapo Mungu sasa amechukua nafasi nyingine ya kuweza kuambia wana wa Israeli, ndio alituma Yeremia aweze kuwakanya, kuwaonya, na sasa hawajafanya hivyo. Mungu amechukua nafasi. Namba ya kwanza, hiyo ni chapter ya 1 ya kitabu cha Maombolezi, ameweza kuweka mji huu kwa mateka. The city is under siege. Wako katika hali ambayo wameweza kuzuiliwa, hawatoki, hawarudi ndani. Na katika hali hiyo wakapitia hali ngumu sana, hali ya njaa, hali ya shida, mpaka tukaona ya kwamba kuna wale ambao waliweza kufa kwa sababu ya shida, kuna wale ambao waliteseka sana ni kwa sababu ya hali ngumu ambayo walipitia. Na kwa mlango wa pili tunaona ya kwamba Mungu ameweza sasa kutenda mambo yake jinsi alivyokuwa akiwaonya. Sasa wana wa Yuda wameweza wote kuweza kuchukuliwa na Wababiloni kama mateka. Unaweza imagine maisha ya slavery. Mateka ni kukuwa slave. So wameenda slavery under Babylonians. Hao ndio wana Wayahudi wamepelekwa. Na katika hali hiyo tunaona ya kwamba maisha ya utumwa imekuwa maisha ngumu sana. Na mtumishi wa Mungu Nabii Yeremia ameweza kushuhudia matukio haya yote. Ameyaona tangu alivyokuwa akiwakanya.
Wakakosa kutii, wakaendelea na tabia hizo ambazo zikuweza kumpendeza Mungu, na hivi sasa wameenda kwenye mateka. Na kwa mlango wa tatu ambapo tunaona ya kwamba nabii Yeremia sasa amechukua nafasi hiyo, ameweza kuifanya iweze kukua, kuibinafsisha nafasi hiyo. On this particular chapter, he is now speaking out on behalf of the people of Israel, wale wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya nafasi hiyo tunaona ya kwamba ukipitia milango ambayo tuko na milango mitatu kwa kitabu hiki cha Maombolezi, utagundua ya kwamba hiki kitabu kimeandikwa kama ni shairi, na haya mashairi yana malengo tofauti tofauti. Na ndio maana siku hii ya leo tunataka kuangalia mlango wa tatu. Sasa tunaona Yeremia mwenyewe anajaribu kueleza jinsi machungu ambayo ako nayo na machungu ambayo wana wa Israeli wa Yuda wanapitia wakati huu ambao wako kwa mateka. Na ndio maana tunaona ya kwamba kwa mstari wa 19 mlango wa tatu tunaona ya kwamba nabii wa Mungu anasema, kumbuka mateso yangu na msiba wangu, pakanga na nyongo, nafsi yangu i kali ukiyakumbuka hayo, nayo imeinama ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hali hii ni ngumu sana kiasi ya kwamba mtumishi wa Mungu Nabii Yeremia anajaribu kutupa mfano ya maisha magumu hayo, maisha ambayo hauna amani. Kumbuka kama sisi wa Kenya saizi mtu akuambie hakuna kutumia simu. Siku hizi simu ndio priority. Tunaambiwa hakuna kutumia simu. Mnaweza ona hii maisha ya giza kiasi gani? Hayo ni maisha magumu, maisha ambayo ni ya giza. Na ndio maana Yeremia anaweza kulinganisha maisha haya na pakanga na nyongo. Tukiongea juu ya pakanga, huo ni mti ambao is a herb na is a bitter herb. Nani amewahi onja mwarobaini? Si tumeona mwarobaini ama aloe vera, si ndio? It's a bitter herb. Na nyongo, watu wa Ingo tunapenda mifano yetu kulinganishwa na kuku. Imagine hiyo bile ikimwagika kwa kuku, hiyo nyama inakuwa nyama tena? Maisha imekuwa chungu, maisha ya Wayahudi imekuwa chungu, na ndio maana mtumishi wa Mungu Yeremia ameweza kulinganisha na maisha hayo magumu na mambo hayo mawili. Lakini kwa mstari wa 10 wa 20 akasema ya kwamba nafsi yangu i kali, yani my spirit is low. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba wakati mwingi kwa maisha yetu tumefika mahali ambapo kweli nyama ya kuku imekuwa na nyongo, maisha yamekuwa magumu, ndoa haisongi, kazi haisongi, hali yote ya maisha imebadilika na imekuwa chungu kiasi ya kwamba hakuna mahali popote unaweza kupata starehe. Lakini neno moja tu tunaweza kujifunza kutokana na hali hiyo, kwa sababu wakati huu Wakenya wote tumelia, ni ukweli, lakini jambo moja tunajiuliza, tunalia kama kina nani? Unalia ukiwa hali gani? Na ni ukweli hali hii imekuwa ngumu. Inaweza kuwa ni ya biashara, inaweza kuwa ni watoto wameenda kinyume cha mapenzi yako na yale ambayo umewafunza. They have gone astray. Unafanya nini kama Mkristo? Ndio maana tunasema wakati huu ni wakati mwingine ambao hali ambayo unapitia kama Mkristo inakufanya uweze kuwa mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. It disorients you from God. Na hiyo hali ndio pia itakuorientate, itakurudisha karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na itakurudisha tu kwa Mungu ikiwa malilio yako, maombolezo yako yataweza kuongozwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa sababu tumeona ya kwamba kwa mstari huo wa 19 sisi sote tunaweza kupitia hali ngumu, na tunaona ni hali ngumu ambayo hatuwezi kujiweza sisi wenyewe kujitoa ndani yetu. Na kwa sababu ya hiyo hali, neno letu la leo tukalipa kichwa ya kuwa ni Ni vyema kuwa na tumaini wakati wa majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na tumaini wakati wa majaribu. Bwana asifiwe. Na ndio maana wakati huu ambapo unaona maisha yako ni magumu, maisha yako yamekuwa chungu, sasa tunajiuliza ni mambo gani ambayo tunafanya. Mstari wa 20 nimeweza kupitia, tukaona kwamba moyo wa mtumishi wa Mungu umerudi chini. Na ndio maana mstari wa 21 anaweza kutafakari kuhusu mambo hii na kuhusu hali hii ambayo anapitia. Na kupitia kwa hali hii, sisi kama Wakristo, unapoendelea kutafakari, tunajua kwamba ndio unasikia it is too hard on me. Kama ni watoto wetu vijana, hiyo ndio wakati ambapo wanaweza kupotea. Lakini tunaambiwa ya kwamba ukiwa katika hali hiyo, ni vizuri tumaini lako umwekee nani? Mungu. Na kama unatumaini, nini jambo lipi ambalo litakufanya uwe na tumaini kwa Mungu? Mambo mengi ambayo yatatusaidia. Jambo la kwanza, kama Mkristo unayemjua Mungu, utaweza kukaa chini na utafakari mema yale ambayo Mungu ametendea watu wengine. Kumbuka wana wa Israeli, kwa kweli wakiwa utumwani Misri, Mungu aliwawezesha. Kumbuka wakipita mto Yordani, Mungu alikuwa pamoja na wao. Kumbuka wakiwa jangwani, walikuwa pamoja nao. Kumbuka mtumishi wa Mungu Danieli, Mungu alipigana pamoja na yeye. Tukikumbuka Shadrach, Meshach na Abednego, Mungu alikuwa pamoja nao. Hayo tu ni mifano chache ambayo tunaweza kuyatumia iweze kutupa tumaini na tuzidi kumtumainia Mungu tukijua kwamba ataweza kutuondoa katika hali hii ya utumwa wa maisha ambayo imeweza kutuwekea ndani yetu. Na pia kwa mstari wa 22 hadi 24 kwa haraka tunaweza kupitia kwa wale ambao hawakuweza kupata. Inasema ya kwamba ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumainia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linanipa tumaini kila wakati, kwa sababu katika yale machungu ambayo unapitia kuna tumaini ambalo Mungu anatupa siku hii ya leo. Jinsi mtumishi wa Mungu Yeremia alivyokuwa ameshushika mpaka akaona maisha yake analinganisha na chungu na chongo katika machungu ambayo anapitia kwa maisha yake. Lakini Mungu ameweza kumpa nafasi nyingine katika kutafakari yale mema ambayo Mungu alitendea wana wa Israeli. Akakuwa na nafasi akasema ya kwamba Mungu wetu ana huruma. Bwana asifiwe. Hata hali ambayo unapitia siku hii ya leo, usife moyo ndugu mpendwa, usife moyo dada yangu, mama yangu, watoto wangu, vijana ambao tuko nao siku hii ya leo, kwa sababu Mungu anatukumbusha ya kwamba huruma, yeye ni mwenye huruma na kwamba hatuangamii. Bwana asifiwe. Mungu wetu hatakubali tuangamie. Hata ule mti ambao umekatwa, hiyo ni kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 7. Mti ambao umekatwa unaweza kuchipuka tena. Bwana asifiwe. Maisha yako ambayo yameenda mrama yatarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Itachipuka tena, hatutabaki hapo. Mungu ana mpango mwema na anaweza kutenda, atatenda jambo ni kwa sababu ya hiyo. Na pia tunapoenda kulala jioni, wewe una wasiwasi kwa sababu ya yale ambayo umepitia siku hii ya leo. Kumbuka ya kwamba kesho yako Mungu anaijua. Kesho yako Mungu ana mpango mwema na wewe. Ndio maana anatuambia kwamba ni mpya kila siku, rehema zake ni mpya kila siku. Tuseme pamoja, rehema zake ni mpya kila siku. Bwana asifiwe. Ndio maana ni vyema kila siku asubuhi ukiamka, don't compare the new day with the past. Wewe unajua jana, Lakini kuna kiongozi wa kesho. Bwana asifiwe. Ukiamka asubuhi, amka kama shujaa wa Mungu. Napenda kusema maneno ambayo Mungu aliweza kumpa mtumishi wake Yoshua alipompa kikundi cha wana wa Israeli akiwatuma kwa nchi aliyowaahidi ya Kanani, akamwambia simama imara, uwe mjasiri. Bwana Yesu asifiwe. Be strong. Bwana asifiwe. With courage. Sawa? Be strong with courage because the Lord is with you. Bwana asifiwe. Ndio maana tunasema rehema zake ni mpya kila asubuhi. Unapoamka asubuhi, kumbuka kwamba rehema ya siku hii ya leo imetekiwa care na Mungu wako. Amuka ukiwa mjasiri wa Mungu, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Hata wakati huu ambapo tunaona giza kwa maisha yetu, Mungu wetu ako pamoja nasi. Nchi ya Kenya iko mikononi mwa Mungu na Mungu wetu atatupigania. Bwana asifiwe. Na pia kwa mstari wa 24 akatuambia kwamba Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumainia yeye. Bwana asifiwe. Hapa ni jambo ambalo pia tunasoma wakati ambao unapitia magumu. Hili neno linatusaidia ya kwamba tusikae tukifikiria sana kuhusu mambo ya ulimwengu hii. The most important thing, wacheni nafsi yetu iweze kumtumainia Mungu. Tunakumbuka wakati wana wa Israeli walipofika Kanani, wakati walikuwa wanagawana shamba, hiyo ni kazi ambayo mtumishi wa Mungu Yoshua alifanya. Nyumba ya Haruni haikupewa shamba yoyote, lakini walikula na wakakunywa. Ni kwa sababu wao walimtumainia nani? Mungu. Na vivyo hivyo siku hii ya leo, wapendwa, Mungu anatukumbusha tuweze kumtumainia. Wacha awe yeye ndiye fungu letu, na yeye husema na nafsi zetu, na hiyo inatupa tumaini ndani yetu. Amka asubuhi na useme, Mungu wangu uko mbele yangu, nina uoga wa jambo gani? Sitakubali kuweza kutatisika na mambo ya ulimwengu huu, mambo ambayo yamefanya watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu waweze kupitia hali ngumu mpaka kwenda kujipata wako kwenye mateka. Wewe ni wa Mungu. Ambia Mungu kila asubuhi, mimi ni wako. Kwa imani, yeye anajua kesho yako. Wewe unajua tu jana, hata vile tumekaa hivi St. Mark siku hii ya leo, ninaona ni saa 6 karibu na dakika 32 hivi. Haujui saa 6 na 35 nini itafanyika, lakini kuna mwenye anajua saa 6 na 34 itakuwa nini. Mbona tujisumbue? Kwa mstari wa 25 tunaona ya kwamba mtumishi wa Mungu Yeremia akasema kwamba Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi yangu imemtafuta, ama nafsi yangu imtafutayo. Bwana asifiwe. Na pia kuna condition ambayo tunapewa siku hii na mtumishi wa Mungu Yeremia. Anatukumbusha ya kwamba despite the fact that mambo yote hayo Mungu ametutendea na ametupangia, na pia anatuambia kwamba Mungu huyu wetu ni mwema kwa sababu ya wale wanaomngojea. Wewe wakati huu ambao ni wa giza kwa maisha yako, unangojea nini? Unangojea kupitia kwa waganga kwenda kukimbia hapa na pale waweze kukutoa uchawi, wakufanyie nini, ama unangojea nani? Bwana asifiwe. Kama unamngojea Mungu katika hali ya afya yako ambayo inasoroteka, Mungu atapatikana. Anatuambia tumtafute naye atapatikana. Wewe unapomngojea Mungu, anatuambia ya kwamba ni vizuri nafsi zetu zimngojee Bwana. Usifadhaike mioyoni mwako. Na ndio maana akatuambia kwamba ni vema mtu aurejee wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema wakati nilipoanza nikasema wakati ambao Inakudisorient, inakutoa kwa utukufu wa Mungu. Lakini wewe kama Mkristo unayemjua Bwana, unatuambia ya kwamba tunapopita katika hali hii ngumu, tukimngojea Bwana, basi tunajua ya kwamba yeye tumungoje kwa utulivu. Yupo, hajachukua muda mrefu. Usife moyo, hali itabadilika. Usife moyo, kazi yako itakuja. Usife moyo, biashara yako itaamka. Usife moyo, watoto wako watakuja kukumbatie. Hata ule mwenye umesema nimewachana na yeye, Mungu anamrejesha. Bwana asifiwe. Usichoke kama mzazi, endelea kupiga magoti, endelea kusimama kwa imani, muombe kwa utulivu, kwa sababu kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6, Mungu wetu anahitaji maombi yetu na kujua hoja zetu. Yeye hahitaji malalamiko, ni kujua hoja zetu, naye atatujibu. Mstari wa 27 unatukumbusha ya kwamba ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Tunajiuliza ya kwamba ni kwa nini mtumishi wa Mungu Yeremia anapoendelea kutufunza jinsi ya kumtumainia Mungu wakati ambao tuko kwa mateso ama wakati wa mateso yetu, anatuambia ya kwamba ni vizuri tuweze kuchukua nira yetu kwa wakati wa ujana wetu. Kila mmoja wetu anaelewa nira ni nini. Yoke, si ndio? Yoke ya ng'ombe. Tunajuaje tuseme hiyo kwetu? Kuna mambo mengine nikisema na Kiluhya inatoka smart, si ni ukweli? Si inatoka smart. Licho kileti half. Unasikia? Sisi nyumbani tunalima tukiwa na ng'ombe wawili, ama wakati mwingine tunataka support inakuwa ng'ombe wanne, si ni ukweli? Hawa ng'ombe tukitaka wakuwe na direction fulani, tunawafunga nira, tunaweka yoke kwa shingo, na hiyo nira ambayo tunaweka inatusaidia wawe na mwelekeo fulani. Na kwa sababu ya hayo tunaona ya kwamba hata siku hii ya leo mtumishi wa Mungu Yeremia anatuambia kwamba ni vema tuweze kuchukua nira yetu wakati wa ujana wetu. Let us take our directions early in our youthful years. Na hautapotokwa. Unajua ni yeye atakupitia. Wakati wa ujana ni wakati ambapo tunajua kwamba wengi wetu tunapotea sana wakati wa ujana. Mambo mengi yanafanyika wakati huo, lakini Mungu anatukaribisha siku hii ya leo akituambia ya kwamba ni vizuri tuweze kuchukua nira yetu wakati huu, na tunajua kwamba huu ni mwongozo ambao utatuelekeza hata kwa wakati wa uzee wetu, na hata kama wewe haukuchukua nira ukiwa mzee, huu ni ujana wako ukiwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajalishi na miaka, Mungu hajalishi uko wapi, lakini yeye anajalishwa na uamuzi ambao utaufanya siku hii ya leo. Kama haujachukua nira yako, haujachukua direction yako ya kumtumainia Mungu, ni vizuri uweze kuichukua ndiposa uzidi kumtumainia Mungu. Na mstari wa 30 hadi 36 unatuambia, 34 unatuambia ya kwamba na amwelekeze yule ampigaye shavu lake ashibishwe mashutumu, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapo mhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huzuni huruma zake, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata wana wa Israeli Mungu alipowaweka kwa mateka haikumfurahisha hata yeye. Na hata sisi wakati tunapitia wakati mgumu, hata Mungu mwenyewe haimfurahishi. Lakini anatuambia ya kwamba katika hali hiyo yote ni kwa sababu hafurahishwi nayo yeye, huruma zake Ni tele, na pia yeye yuko tayari kuturehemu wakati wowote. Wakati ule ambao umesikia umeenda kando na kinyume cha mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ni vizuri kurudi kwa msalaba, ni vizuri kutubu dhambi zetu, kwa sababu yuko tayari kuturehemu. Our God is a God of the second chance. Kumbuka Yona alirudi. Kumbuka watumishi wa Mungu wengine wote waliweza kurudi na akaweza kuwasaidia. Na vivyo hivyo siku hii ya leo, mchana wa leo, Mungu wetu anatukumbusha ya kwamba jinsi wana wa Israeli waliweza kukosa kutii sauti yake kupitia kwa mtumishi wa Mungu Yeremia, waliweza kuumia wakikuwa kwa mateso. Lakini tukiendelea kusoma mbele, tutaona kwamba Mungu aliwakomboa. Na kwa sababu ya neno hilo, Mungu anaweza anatupa tumaini akituambia kwamba ataturehemu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, yeye anaturehemu na kwa sababu yeye ni mwingi wa huruma. Bwana asifiwe. Na yeye maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba Mungu wetu ni wa mapenzi, Mungu wetu ni mwaminifu sana, na kwa sababu ya mambo ambayo tumeyaona jinsi mtumishi Yeremia ametufunza siku hii ya leo, nasi kwa ufupisho tunaweza kusema ya kwamba tukitaka kubaki watu wa imani, tukizidi kumtumainia Mungu wakati wa giza, wakati maisha yetu yamekuwa machungu, kuna mambo kadhaa ambayo tumeyasoma siku hii ya leo. Tunaona ya kwamba ni vizuri kumtumainia Mungu na moyo wetu wote. Trust in God with all your heart. Tunapata hilo kutoka kwa kitabu cha Methali 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Neno la pili ambalo tunastahili kufanya ni vizuri katika hali hiyo ambayo unapitia magumu kama Mkristo, kumbuka mema ambayo Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mtumishi wa Mungu Ayubu, ilienda yote. Bwana asifiwe. Na tukisoma Ayubu mlango wa 42, kwa sababu ya saa hatutaweza kupitia. Job 42 mlango wa kwanza hadi mstari wa 17, Mungu aliweza kurejesha na akarejesha marudufu. Bwana Yesu asifiwe. Pia wewe ile umepotea, sauti ambayo umelilia Mungu ukasema nimepitia hali ngumu, ni kwa sababu ya mashaka ambayo nilipata wakati wa corona, sijui ni COVID, sijui ni uchumi, sijui ni nini, sijui ni jua. Saa hii tutalia mvua tuseme mafuriko. Wacha Mungu atusaidie tuweze kumtumainia na ataturejeshea yale yote ambayo tumekosa. Amani ambayo imepotea ndani yako mama, amani ambayo ilipotezwa kwako Mungu wangu, ndugu yangu, dada yangu, siku hii ya leo itarejea. Mali ya Ayubu ilirejea, hali yake ilirejea na ikarejea maradufu. Vivyo hivyo vyako vyote vitarejea. Na pia njia nyingine ambayo inaweza kutufanya tuzidi kuwa na tumaini kwa Mungu wakati ambapo tuko chini, wakati ambapo tunaona giza kwa maisha yetu, ni kupitia kwa kusikiza nyimbo. Nyimbo ni njia moja ya kuweza kumtukuza Mungu. Sikiza nyimbo za kumtukuza Mungu, utapata ujumbe wa kukupa nguvu. Na pia tunaweza kuwa na maombi ya vikundi. Ni vizuri identify, sio kila kikundi kitafaa mambo yako. Identify a prayer partner, omba pamoja na yeye na utaweza kusimama kwa neno la Mungu. Na pia tunaona ya kwamba katika hali hii yote tulisoma somo letu la kwanza kutoka kwa kitabu cha Mathayo mlango wa 20 kuanzia mstari wa 17 hadi mstari wa 34. Na tukiangalia mstari wa 30 unatuambia ya kwamba, mstari wa 30 unatuambia ya kwamba natazama vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana mwana wa Daudi. Mkutano wakawakaribisha, Wakawakaribia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Yesu akasimama akawaita. Yesu, mnataka niwafanyie nini? Akamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe. Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Upofu wowote ambao uko kwa maisha yako siku hii ya leo, neno la Mungu limetuambia ya kwamba wacheni tumuite Yesu, ako na nguvu na ataweza kututoa kwa upofu huo. Na zaidi ya yote, ni vizuri tunapoona Mwenyezi Mungu akijitayarisha kwa safari yake ya mwisho anaporudi Yerusalemu. Tunajua kwamba hiyo ni ahadi ambayo Mungu alitupa, akatupa mwana wake Yesu Kristo, ndiposa aweze kuwa intermediate wetu kati yetu na Mungu, aweze kuwa kutuunganisha pamoja na Mungu wetu. Wacha tuzidi kumtumainia, tumkaribishe Kristo kwa maisha yetu. Yale mateso magumu ambayo ataenda kupitia tunapoanza tunaanza juma letu takatifu, tukianzia tarehe 3 tukiendelea huko, tutayaona yale mateso ambayo Mungu Yesu alipitia mpaka akaangikwa msalabani. Magumu yote hayo, mazito yote hayo, aliweza kufaulu kupitia kwa ufufuko wake baada ya kifo. Vivyo hivyo utafaulu. Bwana asifiwe. Wacha tuzidi kumtumainia na ataweza kututenda mema. Na tuombe. Mungu wetu na Baba wa mbinguni, tunakushukuru, tunakuinua ni kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante Mungu wetu ni kwa sababu ya siku hii ya leo umeweza kutukumbusha ya kwamba tuzidi kukutumainia Mungu wetu katika hali zote, machungu yote tunayopitia kwa ulimwengu, katika maisha yetu na kwa mioyo yetu. Wacha Mungu wetu tukutumainie na utatubadilishia hali zetu. Yote nimeomba nikiamini kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen.